Kwenye chaneli yangu hii ya B12 Active TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment. Gonga alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Leo tuangalie mada inayohusu sababu za mwanafunzi kufeli mtihani. Inawezekana kunazo ambazo nazifahamu, lakini hapa tutaangalia sababu ambazo ni saba ambazo zinakuwa zinachangia kwa kiasi kikubwa kumsababishia mwanafunzi huyu kufeli mtihani wake awapo darasani. Sababu ya kwanza ni mizaha binafsi, self jokes. Mara nyingi mwanafunzi hapo darasani, kama unapenda sana mchezo iliyopitiliza, mwalimu anafundisha, yeye anaongea, mwalimu ametoa kazi, yeye anacheza, vitu hivyo vinaweza kumsababishia yeye kufeli mtihani. Kwa hiyo ni muhimu sana kama mzazi au mlezi na mwalimu pia, yeyote yule ambaye anakaa karibu na mwanafunzi, hakikisha kila unapokutana naye, haijalishi ni ndugu yako au nani, ikiwezekana kutana naye, tuanzishe kama kampeni, mhamasishe kusoma, aache mizaha. Maana yake akiacha hayo, naamini atatulia na atafanya mambo yake vizuri, atafaulu vizuri. Lakini sababu ya pili ni pamoja na kutokujua malengo, failure to recognize target and goal. Mara nyingi mtu anapokuwa anafika shuleni, chuoni, darasani, hajui kwa nini anasoma na anaelekea wapi. Dhahiri shahiri kwamba huyu anaweza akafeli mtihani wake, aidha wa mazoezi, mtihani wa mwisho na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kumfanya mwanafunzi kila siku kumuuliza ni yeye anatamani kuwa nani na kwa nini anasoma. Akitambua vitu kama hivyo, basi ni dhahiri shahiri kwamba anaweza akafanya vizuri kwenye mtihani yake ya kila wakati. Lakini jambo la tatu ni pamoja na dharau au kukosa nidhamu, indiscipline cases. Kama mwanafunzi huyu hana nidhamu shuleni au sehemu yote anakosoma, ni dhahiri shahiri kwamba huyu inawezekana kufeli kwake kuko waziwazi. Maana yake ni kwamba muda mwingi atakuwa anashughulikia mambo yake ya kesi, kwa atakuwa full stressed in deep depression na kadhalika. Kwa ni dhahiri shahiri kwamba huyu muda mwingi atautumia kufanya adhabu au kufikiria kilichomtokea. Kwa uwezekano wa kukaa darasani na kutulia hautakuwepo, na dhahiri shahiri kwamba mwanafunzi huyu anaweza kajikuta amefeli mtihani wake. Lakini jambo la nne, kutokujali, don't care. Mara nyingi yeye akitaka kusoma anachukulia mambo ni kawaida sana, very easy. Sasa unapochukulia mambo rahisi na ulishaambiwa kwenda shule ni kusoma, elimu ni safari ndefu, watu waliimba hivyo. Maana yake ni kwamba wewe unatakiwa utilie bidii, usilete mzaha. Kwa don't care nyingi kwa mwanafunzi mara nyingi zinamsababishia kutokuelewa anachokifanya darasani na akaenda against na mwalimu, na mwisho wa siku anaweza akajikuta amefeli. Kwa hiyo ni muhimu sana kujali kile unachokuwa unakifanya darasani kama mwanafunzi. Lakini jambo la nne, la tano ni pamoja na uvivu na uzembe, laziness. Mara nyingi mwanafunzi mvivu anapenda kusinzia darasani. Maana yake mwalimu anaweza kuwa anafundisha, yeye ameinama au amesinzia. Mara nyingi usingizi huu unakuja tu yeye mwenyewe, wakati mwingine anaweza kawa anaukaribisha. Kuna vitu vingine ni vya kukataa. Kwa hiyo unapokuwa unaona mwanafunzi anasinzia darasani mara kwa mara, mara nyingi mwalimu anapokuwa anaenda kufundisha, kila anachokifundisha kitampita. Kwa kishampita, maana yake huyu mwisho wa siku swali kama likija eneo hilo tayari ameshafeli. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwakazanie na tuwaelimishe watoto wetu waache uvivu wapo darasani. Lakini pia jambo lingine la sita ni pamoja na kujiona hawezi. Amejikatia tamaa. Yeye anajihesabia kwamba, yani feel inferiority, kwamba kuna some of the pupils, students they are very superior than, kwamba anapoona kwamba kuna wanafunzi ambao wao kwa kiwango kikubwa wanaweza kufanya vizuri kuliko yeye, yeye anabaki nyuma, anabaki anashangaa tu. Kwa vitu hivyo pia ni vitu vya kumuondolea inferiority, kwamba sijione mpweke, sijione kwamba hawezi. Hii inaweza kumsaidia kufanya mambo yake vizuri na akapata marks zinazomfaa kuendelea, na kila wakati akajiona naye ni mtu wa maana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa encourage wanafunzi kuweza kusoma kwa bidii, lakini pia wajione kwamba wao wanaweza. Wao ni namba moja kila wakati, kila mwanafunzi namba moja. Cha msingi ni kuongeza bidii. Lakini jambo jingine ni pamoja na sababu za kimazingira. Kwa mfano na environmental factor. Mara nyingi mtoto anayetoka katika mazingira ya uswahilini ambapo mara nyingi ni vigodoro, mara nyingi kucheza na kadhalika, michezo hapa na pale ambayo mingine haina tija. Inawezekana na tija kwa mazingira, lakini kwa yeye kama mwanafunzi, kama unamfocus aweze kufanikiwa kulingana na elimu yetu, maana yake ni kwamba muda mwingi atakuwa anajaza vitu ambavyo havina maana. Labda mazingira anayoyaishi ni mazingira ya karibu na guest house, night clubs, muziki kama kawaida, disco na kadhalika. Mtoto huyu usitegemee kwamba Anapokuja darasani atafaulu zaidi. Otherwise tu utakuwa unaona vinginevyo utaona mzazi na walimu watakuwa wanagombana mara kwa mara. Kumbe mzazi anachangia kwa kiasi fulani kutokana na mazingira anayoishi, na mtoto anachangia kwa kiasi fulani, na mwalimu naye anachangia kwa kiasi fulani. Kwa kumbe mkija mkaliweka sawa, inawezekana mkikaa mkatathmini mazingira yanayotokea mwanafunzi huyu, mnaweza kutafuta namna ya kuweza kutatua tatizo hilo. Wengine wanaishi karibu na guest house, mtoto anaona vitu ambavyo watu wanapelekana ndani ya guest house na kadhalika. Kwa mtoto kuna vitu anakuwa anaviona muda mwingi anapokuwa darasani, anaanza kuvitafakari, vinampotezea muda. Kwa hiyo anaweza kushindwa kuelewa kinachofundishwa darasani na mwisho wa siku akafeli. Lakini jambo jingine ukiachana na issue ya mazingira, kwenye issue ya mazingira kuna vitu vingi. Twende swala la mwisho ambalo linaweza kuwa ni chanzo kinachoweza kumsababishia yeye kufeli mtihani wake. Jambo la mwisho ni swala la migogoro ya kifamilia. Family conflicts. Mara nyingi baba na mama wanashikana mashati, wanatundikana ngumi na kadhalika, mtoto anaangalia. Baba anakuja kwa mfano amelewa, amekasirika, anamwaga chakula pale. Mtoto anajengewa stress, ana depressions, na anaweza kuwa anapofika darasani basi akashindwa kuhandle masomo yake inavyotakiwa. Ni muhimu sana kama sisi wazazi na walezi tuepukane na masuala ya ugomvi ambao hauna sababu za msingi, na endapo kama tunahisi kama tayari kuna ulazima wa kufanya hivyo, basi mkagombanie chumbani, itasaidia pia. Kwa sababu solution sio kugombana. Angalia ni mara ngapi mmegombana na mkatatua migogoro. Kwa mara nyingi inapokuwa hivyo kuna kuchukia, kuna kuwa na hasira na kadhalika, lakini tujitahidi kudhibiti hasira zetu ili tusiweze kuharibu watoto wetu, kwa sababu hawa nao ni tegemeo, ni taifa la kesho. Kama nyinyi mlivyo na kama sisi tulivyo wakubwa sasa hivi, basi na wao tusiwaharibu future yao, tuweze kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine, na wao waweze kuepukana na matatizo hayo na stress hizo, ili wafaulu masomo yao waweze kuendelea vizuri. Nakushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia chaneli yangu hii ya B12 Active TV. Usisahau kusubscribe, lakini pia kugonga alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana. Jaribu kukaa na mtoto, mwangalie vizuri, mshauri, mjenge kisaikolojia, mfanye muoneshe kwamba anaweza, mpe uvumilivu, mpe upendo na kadhalika. Vitu hivyo vitaweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Asante sana.